Wana wa Mungu, wapenzi watazamaji, ni siku nyingine njema ambayo tunamrudishia Mungu wetu shukrani kwa ulinzi ambao ametupa na mibaraka tele ambayo tumeweza kuiona katika maisha yetu. Ninakukaribisha sana kwenye kipindi chetu cha The Riser, nikiwa wako Makori Joshua. Na mada yetu kuu siku ya leo ni haijalishi. Na tutaenda kuangalia mada hii kwa upana sana, tujue nini hii ambayo haijalishi, na ikiwa basi haijalishi kile ambacho tunapaswa kufanya ni kipi ama matokeo yake ni yapi. Na kabla tuweze kuingia kwenye maandiko matakatifu, ningependa tuweze kupata ombi kisha tuweze kuendelea. Tuamini na tuombe. Baba Mungu wetu aliye juu mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatendeke hapa duniani kama kule juu mbinguni. Asante kwa mibaraka yako, asante kwa ulinzi wako, asante kwa yale yote makuu ambayo umetutendea katika maisha yetu. Ombi letu ni ya kwamba uweze kunena pamoja nasi na tuweze kusongea karibu nawe zaidi, tupate farijiko, tupate tumaini na tuendelee kukufanyia kazi na kukutegemea katika maisha yetu. Mapenzi yako yatendeke katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Vile ambavyo nimesema, mada yetu ni haijalishi, na ningependa tuweze kuangalia visa viwili ndipo tuweze kuelewa haijalishi kwa njia gani. Na kisa cha kwanza tunaenda kuangalia katika kitabu cha Yoshua, sura yake ni ya pili, mstari wake ni wa kwanza kuendelea. Na tunaufahamu ya kwamba Yoshua aliweza kuchukua uongozi wa wana wa Israeli kutoka kwa Musa baada ya Musa kufariki. Na hivyo Yoshua aliweza kupatiwa jukumu ambalo lilikuwa la maana sana, kuweza kuwaongoza wana wa Israeli waweze kuvuka mto Yordani na waweze kuingia katika nchi ya ahadi ambayo ilikuwa ni nchi ya Kanani. Na kando na Musa kuweza kutuma Yoshua, Caleb na wengine kuweza kuenda kuangalia nchi ambayo walikuwa wanaenda kuirithi, Yoshua naye anapoanza kuongoza wana wa Israeli, naye unapofika katika kitabu cha Yoshua sura ya pili mstari wake wa kwanza, Yoshua naye ambaye ni mwana wa Nuni ama Nan anaweza kutuma watu wawili wakaweze kuenda kuangalia nchi ya Yeriko ambayo walikuwa wanaenda kuirithi. Na Biblia katika kitabu cha Yoshua sura ya pili mstari wa kwanza inasema hivi: Yoshua mwana wa Nuni akawatuma watu wawili kutoka Shitimu kwa siri ili kupeleleza, akawaambia, enendeni mkaitazame nchi hii ya Yeriko. Naam, wakaenda wakafika nyumbani kwa kahaba mmoja jina lake aliitwa Rahabu, na wakaweza kulala huko. Hawa ni wana wa Mungu wa Israeli ambao ni uzao mteule na ambao Yoshua amewatuma waende kuangalia nchi ya Yeriko ambayo walikuwa wanaenda kuirithi. Na wanapofika pale, Yoshua anawatuma kwa siri, na Biblia inatuambia ya kwamba wanapofika pale wanaenda kwa kahaba mmoja ambaye jina lake ni Rahabu, na wanaweza kulala pale. Sijui kama wewe, swali tu, ukiwa Muisraeli wa siku hizi, ukiwa Mkristo, ukiwa mfuasi wa Yesu Kristo, hivi kwamba utaweza kuingia kwa nyumba ya kahaba ukaweza kulala pale? Na unapoingia katika nyumba ya kahaba ili kulala pale, unaingia ukiwa katika safari ya kufanya kazi ya Mungu. Lakini watumishi hawa wa Mungu wanaotumwa wawili hawakuweza kuchagua ya kwamba huyu ni kahaba wasiingie pale. Lakini hilo si la muhimu. Ninachotaka tukiangalie ni kile ambacho kinaendelea baada ya Rahab kuweza kuwakubalia watumishi wa Mungu kuingia kwenye nyumba yake. Unapoendelea na kufika kwenye mstari au unapoendelea kwenda mstari wa pili, wa tatu, wa nne na wa tano, unapata ya kwamba mfalme wa Yeriko anapewa habari ya kwamba wana wa Israeli wamekuja kufanya upelelezi katika nchi yao na anatumana waweze kuuawa. Lakini Rahab anawachukua na kuwaficha.
Na unaposoma mstari wa 4 unasema hivi: yule mwanamke akawatwaa wale watu wawili, akawaficha, akasema, naam, wale watu walikuja kwangu, lakini sikujua walikotoka. Mfalme ametumana waweze kuuawa, lakini Rahabu anawaficha na kusema ya kwamba sijui walikotoka. Na unapoendelea na kufika kwenye mstari wa 9, Rahabu anasema hivi, akawaambia wale wanaume, mimi najua kuwa Bwana amewapa ninyi nchi hii, na ya kuwa hofu imetuangukia mbele yenu, na ya kuwa wenyeji wote wa nchi wanayeyuka mbele yenu. Unapoendelea kuangalia na kufika mstari wa 10, Rahabu anawaambia hivi, maana tumesikia jinsi Bwana alivyo yakausha maji ya bahari ya Shamu mbele yenu hapo mlipotoka Misri. Tena mambo hayo mliowatendea wafalme wawili wa Waamori waliokuwa huko ng'ambo ya Yordani, yaani Sihoni na Ogu, mliowaangamiza kabisa. Ya kwamba Rahab ni kahaba na ya kwamba Rahab hajaweza kuwa na nafasi ya kuweza kumtumikia Mungu wa mbinguni, na ya kwamba yeye si Muisraeli, lakini anayatambua matendo ya Mungu wa mbinguni. Sijui kama wewe unayemjua Mungu, sijui kama wewe unayemjua Yesu Kristo ambaye alikufa msalabani kwa ajili ya dhambi zangu na zako, unayatambua matendo yake. Ikiwa kahaba, mtu wa mataifa ambaye hajakuwa na nafasi kabisa ya kuwa na uhusiano kati yake na Mungu, anayatambua matendo ya Mungu. Ndiyo maana nikasema mada yetu ni haijalishi. Huyu mwanamke ni kahaba, lakini anayatambua matendo ya Mungu. Anatambua ya kwamba Mungu ndiye aliyewafanya wana wa Israeli kuvuka bahari ya Shamu. Anatambua ya kwamba yeye ndiye aliyewapatia uwezo kuweza kushinda wafalme wa Waamori. Yeye ndiye amewapatia uwezo katika safari waliokuwa nayo jangwani mpaka sasa wamefika hapa, na ana uhakika ya kwamba Mungu ameweza kuwapatia nchi ya Yeriko. Haijalishi wewe ni nani katika maisha yako, haijalishi unaowaona wenye dhambi ni wa dhambi kiasi gani, cha muhimu unamtambua Mungu wa mbinguni. Cha muhimu unaowaona kuwa wenye dhambi wanamtambua Mungu wa mbinguni. Na hebu tuone sasa, baada ya Rahab kuweza kutambua matendo ya Mungu wa mbinguni, ni nini kinachofuata? Mstari wa 12, Rahab anaongea na kusema hivi: basi sasa nawasihi, niapieni kwa Bwana, kwa kuwa nimewatendea hisani, ya kwamba ninyi nanyi mutaitendea hisani nyumba ya baba yangu, tena nipeni alama ya uaminifu. Rahabu anawaficha watumishi wa Mungu. Rahabu anayatambua matendo ya Mungu, na Rahabu sasa hataki kuitanishwa na watu wa Yeriko tena. Rahabu hataki kuitanishwa na makahaba tena, lakini anataka wana wa Israeli watakapokuja kuangamiza watu wa Yeriko waweze kumpatia nafasi yeye na nyumba yake, waweze kupata ushirika pamoja na watu wa Mungu. Haijalishi, ikiwa tu una kusudi la kuweza kumtumikia Mungu, ikiwa tu una nia ya kuweza kuitanishwa na uzao wa Mungu mteule, ikiwa tu una nia ya kuyaacha matendo yako maovu na kumrudia Mungu wa mbinguni, atakukubali. Lakini wacha tuone, je, Rahab aliweza kukubaliwa? Amesema ya kwamba watumishi wa Mungu mimi nimewasaidia, nimewaficha, lakini sasa nanyi nataka mtakapokuja kuangamiza Yeriko munipatie nafasi pamoja na nyumba ya baba yangu. Mstari wa 14 Yoshua 2 inasema hivi: wale wanaume wakamwambia, uhai wetu badala ya uhai wenu, Ikiwa hamuitangazi habari ya shughuli yetu hii, kisha itakuwa wakati Bwana atakapotupa nchi hii, tutakutendea kwa ihsani na uaminifu. Wale wanaume wa Israeli waliotumwa na Yoshua nao wanamwambia ya kwamba basi sasa ikiwa uhai wetu utabaki na ikiwa Bwana atatupa nchi hii, basi nasi tutaweza kukuacha wewe na nyumba yako. Basi unapofika mstari wa 5, vile tunavyojua, Rahab anawashusha kupitia kwa dirisha na anawashusha akitumia kamba ama kitambaa chekundu. Na wale wanaume unapofika katika mstari wa 17 wanamwambia hivi, wale wanaume wakamwambia, sisi tunataka tusiwe na hatia kwa ajili ya kiapo hiki ulichotuapisha. Mstari wa 18, angalia, tutakapoingia katika nchi hii, funga kamba hii nyekundu katika dirisha hii uliyotuteremshia, nawe uwakusanye kwako nyumbani mwako baba yako na mama yako na ndugu zako na watu wote wa nyumba ya baba yako. Ya kwamba funga kamba hii nyekundu kwenye dirisha yako, nasi tutakapokuja, ukiwemo nyumbani wewe Rahab na baba yako na mama yako na watu wa nyumba ya baba yako, basi hatutaweza kuangamiza. Na bila shaka wapendwa, wana wa Israeli wanapokuja kuvamia mji wa Yeriko, Rahabu na nyumba ya baba yake wanaweza kuokolewa. Wanapata nafasi ya kushiriki pamoja na watu wa Mungu. Wanapata nafasi ya kushiriki pamoja na uzao mteule ambao Mungu aliuteua kuweza kumtumikia. Wengine wote wa Yeriko wanaangamizwa. Na mada yetu ni haijalishi. Rahab hakuwa Mwisraeli. Baba yake, mama yake na wale wote wa nyumba ya baba yake hawakuwa Waisraeli, lakini wanapata nafasi ya kurithi nchi pamoja na wana wa Mungu. Tunachopaswa kuwa nacho kama Wakristo ni imani. Tunachopaswa kuwa nacho kama Wakristo ni matumaini na kufanya yale ambayo ni mapenzi ya Mungu wetu wa mbinguni. Na hakika hata mimi na wewe hatufai mbele za Mungu. Sisi si Waisraeli kwa kuzaliwa. Sisi ni Waisraeli kupitia kwa imani ya Abrahamu na kupitia kwa kifo cha Yesu pale msalabani. Na ikiwa basi tunaokolewa kwa imani hii ya Yesu, inatubidi kumwamini Mungu wa mbinguni. Inatubidi kufanya mapenzi ya Mungu wa mbinguni. Na ikiwa hata kama tumeokolewa na damu ya Yesu Kristo iliyomwagika msalabani, bado huwa tunatanga mbali. Lakini tumaini tunalopewa ni ya kwamba haijalishi wewe ni nani, haijalishi dhambi zako ni nyekundu kiasi gani, utakapomwamini Mungu wa mbinguni kama Rahabu, kitambaa chekundu kinasimamia damu ya Yesu Kristo. Tukikubali mwana wa Mungu na damu yake iliyomwagika msalabani, bila shaka hatutaweza kuangamia. Ningependa tuweze kuangalia ni ukweli ya kwamba Rahab aliokolewa. Ni ukweli ya kwamba Rahab aliweza kukubaliwa. Nenda pamoja nami kwenye kitabu cha Waibrania, sura yake ni ya 11 na mstari wake ni wa 31. Kitabu ni Waibrania katika Agano Jipya, sura 11 mstari 31. Na Biblia Takatifu inasema hivi, Paulo anaandika na kusema hivi: kwa imani Rahab yule kahaba hakuangamia pamoja na hao walioasi, kwa kuwa aliwakaribisha wale wapelelezi kwa amani. Ya kwamba kitabu cha Waibrania 11 unapokisoma kuanzia mstari wa kwanza, Paulo anaandika na kusema hivi: basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yasiyotarajiwa, Ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Na mstari wa pili anasema hivi, maana kwa hiyo wazee wetu walishuhudiwa. Mpenzi mtazamaji, sura ya 11 ya kitabu cha Wahibrania inazungumza kuhusu watu wa imani ama wazee wa imani, na mmojawapo wa wale watu wa imani anayetajwa hapa ni Rahabu ambaye alikuwa ni kahaba. Inaweza kuwa wewe si kahaba. Inaweza kuwa dhambi yako ikilinganishwa na ya Rahabu, kulingana na kuona kwa wanadamu, yako inaweza onekana ikiwa kidogo, ijapokuwa hakuna dhambi ndogo na kubwa. Inaweza kuwa kutenda dhambi kwako wewe ukijiangalia kumepita kule kwa Rahabu, lakini haijalishi. Utakapochukua hatua na kuwa na imani kama Rahabu, utahesabiwa kama mwenye imani. Na utakapohesabiwa kama mwenye imani, basi taji la uzima utalipata. Uzima wa milele utaupata. Utaweza kupata nafasi ya kushiriki pamoja na wateule atakavyoshiriki Rahabu. Unaposoma kwenye kitabu cha Yohana sura yake ni ya 8, unapata wa Mafarisayo na walimu wanamleta mwanamke mwingine ambaye ni Mary Magdalene mbele ya Yesu Kristo na kusema ya kwamba huyu amefumamiwa akifanya usinzi. Na wanamuuliza Yesu, kulingana na ile ambayo Musa alituamuru, kulingana na Torati ya Musa, huyu anapaswa kupigwa mawe. Je, wewe Yesu wasemaje? Yesu anawaambia hivi, ikiwa kuna mmoja miongoni mwenu ambaye hajatenda dhambi, achukue wa mawe na awe wa kwanza kumpiwa huyu mwanamke mawe. Yesu Kristo anainama na kuandika mchangani. Wale watu kuanzia mkubwa hadi mdogo wanaondoka mmoja mmoja. Na Yesu Kristo anapoinuka anapata ni yeye pamoja na yule mwanamke. Na Yesu Kristo anamuuliza hivi, wako wapi washtaki wako? Yesu Kristo yule mwanamke anawaambia wote wamekwenda. Na Yesu anamwambia hivi, nenda na usitende dhambi. Mwanamke kahaba anasamehewa. Na unapofika Luka 24, Mary Magdalene ndiye wa kwanza kuja kuangalia kaburi la Yesu na kupata ya kwamba Yesu Kristo amefufuka. Haijalishi. Nenda kwa Yesu kwa imani, kama Rahabu, kama Mariamu wa Magdala, utapata nafasi ya kushiriki pamoja na watu wa Mungu kwenye ufalme wake. Na nitarudia, haijalishi wewe ni mdhambi kiasi gani, chukua hatua ya imani, na Mungu wetu wa mbinguni aweze kuwabariki. Tuamini na tuombe. Mfalme aishie juu mbinguni, tumezungumzia mada ambayo ni haijalishi. Tumeona kisa cha mwanamke kahaba ambaye ni Rahabu, na mwishowe tunamuona akihesabiwa katika Wahibrania 11 kama mmoja wa waliokuwa na imani. Tumemuona mwanamke mwingine aliyefumamiwa kwa usinzi ambaye ni Mariamu wa Magdala, na mwishowe Yesu Kristo anamwambia nenda na usitende dhambi, na ndiye mmoja wa wanaokuja kuhakikisha ya kwamba Yesu Kristo amefufuka. Tu wenye dhambi na wadhaifu mbele zako, lakini tumejua ya kwamba haijalishi. Tupe Roho Mtakatifu atuongoze kutubu dhambi zetu. Tupe ujasiri wa kuweza kupiga hatua na kujua ya kwamba Yesu Kristo, wewe ni mwaminifu, utakubali wale ambao wanakuja kwako. Wakubali wana wako watakaochukua hatua kuja mbele zako siku hii ya leo. Wabariki nao uwatimizie mahitaji yao kulingana na mapenzi yako. Walio na magonjwa watibu. Walio na mahitaji mbalimbali ya pesa, kazi na mahitaji mengine, Mungu Baba watembelee unapozuru wana wako siku hii ya leo. Kuwa nasi na utuongoze, ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen.